Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukraine yasema inatarajia mashambulizi ya nguvu kutoka upande wa mashariki kutokea Urusi, lakini Rais Zelensky asema yuko ngangari. Filamu ya kuiuza Tanzania kimataifa yazinduliwa rasmi nchini Marekani, lakini je, kulikuwa na wasiwasi wowote porini wakati wa kutengeneza filamu hiyo?
Bila shaka woga ulikuwepo, lakini kwa sababu mko wengi, unajua basi hata akija atachukuliwa mmoja, wengine tutabaki.
Tutatazama jinsi kijana mmoja anavyojaribu kuokoa nyaraka muhimu za Ghana kwa kuzihamisha kwenye mafaili ya kidijitali. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amethibitisha hatua mpya ya kile alichokitaja kuwa ni harakati maalum ya kijeshi inayofanyika mashariki mwa Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake wamefanya mashambulizi katika maeneo zaidi ya 1000 nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Rais Zelensky amesema vikosi vya Ukraine vilivyopo katika jimbo la Donbas lililopo mashariki ya nchi hiyo vitalinda himaya yao.
Вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувалися.
Tunaweza kutathmini sasa kwa vile vikosi vya Urusi vimeanza vita Donbas, ambavyo wamekuwa wakijitayarisha kwa muda mrefu.
Дуже значна частина всієї російської армії зараз сконцентрована для цього наступу.
Hivi sasa sehemu kubwa sana ya jeshi la Urusi linajikita katika shambulizi hili.
Скільки б туди не згоняли російських військових, ми будемо боротися, ми будемо захищатися, ми будемо це робити щоденно.
Hatujali vikosi vingapi vya Urusi vinapelekwa huko. Sisi tutapigana, tutajitetea na tutafanya kila tunaloweza kulinda kile kilicho cha Ukraine, kisichokuwa chetu hatukihitaji.
Нічого українського не віддамо, а чужого нам просто не потрібно.
Rais wa Ukraine huyo Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, jenerali mkuu wa jeshi la Ukraine amesema vikosi vya Urusi vinalenga kuchukua udhibiti kamili wa jimbo la Donbas. Maeneo haya ambayo utayaona yenye rangi nyekundu yanadhibitiwa na Urusi. Wanamgambo wanaotaka kujitenga na wanaodhibitiwa na Urusi wanadhibiti sehemu ya Luhansk na Donetsk katika jimbo la Donbas tangu vita vianze miaka 8 iliyopita. Urusi pia iliinyakua Crimea mwaka 2014. Ukraine imesema hivi sasa jeshi la Urusi linashambulia kwa upana wa kilomita 480 za mstari wa mbele katika shambulizi hili jipya. Taarifa kutoka Mariupol zinasema wapiganaji wanaotaka kujitenga ambao pia wanaungwa mkono na Urusi wanajaribu kuvamia eneo la kiwanda cha chuma ambacho kilikuwa kikizuiliwa pamoja na mamia ya raia. Na Ukraine imesema vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa mji wa Kreminna ambao uko katika jimbo la Luhansk. Msimamizi wa mkoa Serhiy Haidai amesema raia wanne wameuawa. Amewataka wakazi wa mji huo kubaki katika makazi yaliyowekwa. Maelfu ya watu wanazidi kukimbia kutoka mashariki mwa Ukraine wakati Urusi inaimarisha mashambulizi yake. Mwandishi wa BBC Jonathan Beale ametutumia taarifa ifuatayo inayosomwa na Ezekiel Kamwaga.
Hivi ndivyo hali inavyoonekana na milio inayosikika hivi sasa. Donbas na Severodonetsk, mji mwingine uliolengwa na Urusi kufanya mashambulizi yake mtawalia. Tumejaribu kuingia ili kuzungumza na familia zinazokuja kujificha humu, lakini milio ya mizinga inazidi kusikika kwa karibu.
We just came here to go to
Mwandishi wetu Jonathan Beale anaelezea kwamba tumekuja hapa ili twende kwenye makazi, lakini milio ya mizinga imekuwa ikisikika kwa karibu sana, hivyo inabidi tuondoke. Kuna vishindo vingi vya mabomu hivi sasa. Urusi ikikusudia vita, hakuna kitakachobakishwa. Hapa ni moja ya sehemu takatifu Donbas, lakini jengo hili la kihistoria la Svyatogorsk ambalo ni la historia ya watawa halikuepuka shambulizi la anga la Urusi. Watu wachache waliobaki hapa huwabidi wajipange foleni ili wapate chakula. Watu hawa sio kwamba wana njaa tu, bali wanaogopa njaa.
Nalia kila siku. Kwa nini iwe hivi? Huwa nalia kila siku. Tumwombe Mungu vipi ili haya yote yasifanyike?
Hivi sasa wanajeshi wameenea kwenye mji huu. Maili chache tu kutoka hapa, vikosi vya Urusi vinasonga mbele kutoka kaskazini. Mwanajeshi wa Ukraine anatuonyesha picha hii iliyopigwa na ndege isiyokuwa na rubani ndani yake, jinsi sehemu ya daraja ilivyobomolewa kwa kombora, lakini wanajua mengi zaidi yatatokea.
В інформаційному просторі ця інформація вже давно.
Tunajua kwamba Warusi wanaimarisha vikosi vya wanajeshi wake katika eneo hili, lakini sisi tunafanya kila tunaloweza. Tuko tayari kuwarejesha nyuma Warusi na kuwazuia wasiiteke miji yetu. Tutakuwa imara na thabiti kuilinda nchi yetu.
Tumeelekea kusini, barabara hazina watu kabisa. Halafu tukaja kugundua kwamba kulikuwa na moshi mwingi. Kwa mara nyingine tena, hatukuwa mbali na mizinga ya Urusi. Mashambulizi ya mabomu pia yameleta athari katika mji wa Avdiivka. Hapa wanaomba Mungu awasaidie. Mwandishi wetu Jonathan Bill anaendelea. Hapa hakuna pahala salama, na kama tulivyoona, Warusi wanasonga mbele kutokea kaskazini, kutokea mashariki na kusini, na kuna hatari kubwa kwamba huenda vikosi vya Ukraine hapa vinaweza kuzungukwa. Kwa sasa wako imara, na hata raia waliobaki Avdiivka pia. Lakini mpaka lini? Ezekiel Kamwaga, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusu mzozo huo wa Ukraine na Urusi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Baada ya miezi kadhaa, Israel imefanya mashambulio ya kwanza ya anga katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema linalenga kiwanda cha kutengeneza silaha kinachomilikiwa na kundi la Hamas na pia kujibu mashambulio ya maroketi ya Palestina. Hakuna taarifa za vifo kutokea kwa pande hizo mbili. Mvutano bado ni mkubwa kufuatia siku kadhaa za makabiliano kati ya majeshi ya Palestina na Israel ndani na katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa uliopo Jerusalem. Shirika la Chakula Duniani limeonya kuwa kutokana na ukame wa muda mrefu katika pembe ya Afrika, idadi ya watu walio hatarini kukumbwa na njaa huenda ikapanda kutoka milioni 14 hadi milioni 20. Shirika hilo limesema maeneo ya Ethiopia, Somalia na Kenya yana ukavu ambao haujaonekana kwa miaka 40 na kuwa mvua zinazosubiriwa zimechelewa kwa karibu mwezi mmoja katika msimu wa mvua wa sasa hivi. Mashirika yote makubwa ya ndege nchini Marekani pamoja na shirika la taifa la treni Amtrak yameondoa amri ya kuvaa barakoa mara moja kufuatia uamuzi wa mahakama kusema inavunja sheria. Amri ya kuvaa barakoa iliwekwa mwaka jana, lakini jaji mmoja mjini Florida amesema maafisa wa afya wamepitisha muda wa kisheria wa kuendeleza mamlaka yao katika sheria hiyo. Wizara ya Sheria inaweza kukata rufaa kupinga uamuzi huo. Ikulu ya Marekani imeuita uamuzi huo kuwa ni wa kusikitisha. Naam, tukirejea barani Afrika, Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema juhudi zaidi zinahitajika kwenye mikakati ya kuilinda dunia dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kufuatia mafuriko makubwa yaliyoua takriban watu 443 nchini Afrika Kusini. Rais huyo ametangaza kuwa taifa hilo sasa liko katika hali ya maafa na serikali imetenga zaidi ya randi bilioni 1 kwa ajili ya kutoa msaada kwa waathirika.
It is going to take a massive effort, drawing on the resources and capabilities of the entire nation to recover from this disaster.
Tunahitaji kufanya kazi kubwa kwa kutumia hali na mali ya taifa zima ili kuweza kurudi katika hali ya kawaida. Kama serikali, tutahakikisha tunatoa fedha za kukabiliana na changamoto hii.
As government, we will make financial resources available to meet this challenge.
Waziri wa fedha ameniambia tayari randi bilioni 1 zimetengwa kwa kazi hiyo.
The Minister
Rais wa Afrika Kusini huyo Cyril Ramaphosa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezindua rasmi filamu ijulikanayo kama Royal Tour mjini New York, Marekani, ili kuwavutia watalii wengi zaidi nchini humo na mataifa mengine kama Uingereza, Italia, Ujerumani, Ufaransa na Uhispania. Shughuli hiyo imehudhuriwa na zaidi ya wadau 300 kutoka miji mbalimbali ya Marekani na hata duniani kote. Siku ya Alhamis filamu hiyo itazinduliwa katika jiji la Los Angeles, na kwa upande wa Tanzania filamu hiyo itazinduliwa rasmi tarehe 28 Aprili na Zanzibar tarehe 7 mwezi Mei. Lengo kuu la filamu hii ni kuwafanya viongozi wa Tanzania kuwa mstari wa mbele katika kutangaza sekta ya utalii. Tanzania ni nchi ya 9 kushiriki katika utengenezaji wa filamu ya aina hii. Tanzania ina matumaini kuwa filamu hii itaitangaza zaidi duniani na hivyo kuchochea utalii na uwekezaji. Filamu hii inaonyesha utajiri wa kiutalii ikiangazia mbuga za wanyama, misitu na fukwe, bila kusahau mlima Kilimanjaro.
Mwezi uliopita nilipata nafasi ya kuzungumza na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu uzinduzi huu pamoja na sekta nzima ya utalii wa Tanzania.
Sekta ya utalii ina mchango mzuri kwenye pato la taifa. Nadhani inachangia kama sikosei kwenye 4% mpaka 5% kwenye pato la taifa. Na utalii unafanya nchi iwe kwenye ramani, itambulike kwenye ramani ya dunia. Najua nchi zote ziko kwenye ramani ya dunia, lakini kuna nchi hazitajwi tajwi sana. Lakini mkiwa mna vivutio vingi, watalii wakija wanaona vile vivutio, wanaenda kulizungumzia nchi vizuri kule. Lakini watalii wanapokuja wengi ndivyo mnavyopata pato la taifa na kuweza kutoa huduma za jamii kwa wananchi. Kwa hiyo kwa sisi utalii ni sekta yenye mchango mzuri ndani ya pato letu la taifa. Kwa hiyo tutafanya kila jitihada kuhakikisha utalii unakuwa.
Na kwa kifupi kabisa, unaweza kutupa uzoefu wako wakati unatengeneza ile filamu ya Royal Tour?
Uzoefu wangu kwenye kutengeneza film, ni kazi kidogo.
Ndio.
Ni kazi kidogo kwa sababu kwanza unapokwenda kule urahisi unauacha pembeni huko. Unakuwa wewe sasa ni mcheza sinema. Na kwenye kucheza sinema kuna mambo mengi. Unaweza ukafanya kitendo kimoja mara 5 mara 6 mpaka anayekuongoza aridhike. Alafu kuna kwenye kusema, unasema jambo moja mara 8, 9, 10 mpaka aridhike. Kwa hiyo ilikuwa kazi kidogo. Si jambo rahisi. Lakini pia kuna maeneo mbalimbali tumekwenda kupiga picha. Kwa mfano Serengeti, mnakwenda mnatafuta sehemu ambayo hapa patakuwa pazuri, lakini hiyo sehemu ina wenyewe. Simba wako hapo kwenye manyasi, nani wako hapo, nani wako hapo. Kwa hiyo mnafanya, lakini roho ziko, mnaogopa mwenyewe akitokea hapa inakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa uzoefu mzuri. Kwanza nimepata uzoefu mzuri, lakini ilikuwa kazi kidogo pia. Na matumaini kwamba ikitoka labda kitakuwa kitu kizuri, kikionyeshwa duniani kitavutia watu wengi zaidi kuja. Kwa sababu mimi nilikuwa sijui, lakini wale waongozaji ile sinema ndio walikuwa wanatuambia kwamba hata Marekani watu hawajui Tanzania at all. Kwa hiyo ile ikioneshwa sasa Wamarekani watapata kujua. Na wameanza kuoneshwa ile ya mwanzo kwamba hichi kitu kinakuja. Tayari tumeanza kupata kampuni za kuongoza watalii, kampuni za kuleta watalii za Kimarekani. Tumeanza kupokea, zimekuja kuona yale maeneo walioambiwa, walioona kwenye ile sinema, ili wakawashawishi watu wao waweze kuwaleta. Wamekuja kuona tuna facilities, tuna fursa zipi, tuna mahoteli aina gani, tuna vivutio vipi, ili wakiwaleta watakaoletwa wasijute kuja Tanzania. Kwa hiyo imeanza kutoa matunda. So ni imani yetu kwamba ikionyeshwa kwa dunia nzima, watu wengi duniani watataka kuja Tanzania.
Ilitumia muda mwingi kutengeneza, lakini na fedha fulani zilitumika, sio? Watu wanataka kujua ni kiasi gani kilitumika, na wakosoaji wanasema pengine hizo fedha zingetumika kwa ajili ya miradi mingine ya labda ya maji au umeme.
Tulifanya kuchangisha fedha. Nadhani tulichangisha kiasi cha bilioni 11 ambazo mpaka tunamaliza shooting na kila kitu tulitumia kama bilioni 7, gharama za kila kitu, haikutoka pesa serikalini. Ile yote ilikuwa ni kuchangisha mashirika wanaotaka kufanya kuuza bidhaa zao, kuuza huduma zao duniani. Kwa mashirika mengi yalichangia ikafanywa hiyo, pamoja na mashirika ya kitalii haya ambao kwa kawaida wanakwenda kwenye maonyesho. Kipindi cha COVID miaka hii yote hakuna maonyesho. Kwa ile pesa tuliweka pale, Tukatengeneza hiyo filamu. Lakini ukija ukiangalia kitakachoingia Tanzania ni zaidi ya pesa iliyotumika. Ni zaidi ya pesa iliyotumika. Sasa tungechukua hiyo bilioni 11 kwa mfano, twende tukaijengee vituo vya afya, ingerudisha afya ya Tanzania sawa, lakini isingerudisha pesa ambayo ingekwenda tena kupeleka huduma nyingine kwa Watanzania. Kwa hiyo Waswahili wanasema nini? Kwenye udhia tia rupia, sio? Tumetia rupia kwenye udhia ili rupia zaidi ziingie. Kwa hiyo tumefanya uwekezaji mzuri tu, na ni imani yetu kwamba utarudisha pesa nyingi sana.
Kwa Kiswahili cha Kiingereza uli enjoy wakati unatengeneza
Bila shaka, bila shaka. Kwa sababu kulikuwa kuna vipengee vingi. Kulikuwa kuna kipengee cha kuzunguka mlima kwa kutumia ndege, kulikuwa kipengee cha kupanda mlima kwa miguu, hiyo nani, sio adventure, kwa Kiswahili tunasema nini? Ile sijui niseme nini, uzoefu wa kupiga picha na unajua kwamba niko kwenye mbuga ya wanyama na saa yoyote watatokea, lakini wewe unacheza sinema hapo katikati.
Ulikuwa unaogopa?
Bila shaka woga ulikuwepo, lakini kwa sababu mko wengi, unajua basi hata akija atachukuliwa mmoja, wengine tutabaki.
Rais wa Tanzania huyo Samia Suluhu Hassan akizungumza nami kabla ya uzinduzi wa filamu hiyo nchini Marekani. Tuzungumzie zaidi swala hili, tuungane sasa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Wineaster Anderson. Yeye ni mtaalamu wa masuala ya utalii na masoko akiwa nchini Tanzania. Karibu sana Profesa. Hebu kwa kifupi labda utatuambia kwamba filamu hii itasaidia kiasi gani? Tumemsikia Rais akisema kwamba watu wataifahamu Tanzania iko wapi. Itasaidia kiasi gani?
Jambo la awali niseme kwamba hii filamu ni kuitambulisha Tanzania, lakini kuiweka Tanzania katika menu ya duniani. Kwa hiyo kwenye masoko tunasema biashara ni matangazo. Kwa sababu biashara ni matangazo, sema alifanya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitangaza Tanzania nyanja mbalimbali. Labda niseme tu makundi mbalimbali ya wadau wa utalii hapa Tanzania, wamiliki wa biashara za utalii, malazi na kadhalika, wote wana matarajio makubwa sana kupitia hii filamu. Niko kwenye makundi mbalimbali na wote wanazungumzia habari chanya na mategemeo yao makubwa juu ya hii, kwa sababu watalii na kwa sababu itaongeza watalii, wawekezaji wa utalii katika nyanja mbalimbali katika mnyororo mzima wa utalii utaongezeka Tanzania, na kwa sababu wawekezaji wataongezeka, tunategemea ajira zitapatikana. Kama ajira zitapatikana, tutasema vijana watafaidi na hii filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo niseme kuna mategemeo makubwa sana kwenye hii filamu na ina
Mimi ninachosema ni kwamba Tanzania ina vivutio vingi sana, Serengeti, Ngorongoro, kuna mlima Kilimanjaro, kuna hayo madini ya Tanzanite. Kwa nini imechukua muda mrefu kiasi hiki kuitambulisha Tanzania kimataifa na vitu vyote hivyo navyo?
Salim, niseme kwamba kama nilivyoanza kusema, biashara ni matangazo, na kama hujatangaza ni ngumu sana kupata wateja. Kujitambulisha tu hata ukiwa huko nje kusema ninatoka Tanzania, inabidi utumie nchi za jirani kuweza kujihusianisha nazo, kusema mimi ni jirani wa fulani, ndio atagundua Tanzania ilipo. Sasa bila matangazo huwezi kupata watalii. Tuna vivutio lakini kuwa navyo havitoshi kama hutavitangaza. Kwa hiyo hii filamu, jambo la kwanza, imetusaidia kuvitangaza, kuviweka kwenye ramani na kuviweka kwenye menu ya utalii duniani. Kwa hiyo tunategemea kuna positives kwenye hii filamu.
Lakini ndio ninachosema ni kwamba Watanzania wakiwa nje ya nchi wanajitangaza kwa kupitia nchi za jirani. Ni kwa sababu hizo nchi za jirani zilianza muda mrefu kujitangaza. Kwa nini sisi tulichelewa sana?
Walianza mapema kwa sababu ya tunasema ni capitalism, eh?
Sisi tulijikita sana kwenye masuala ya ujamaa na nini, tukasahau kabisa kufanya biashara. Kwa hiyo sasa Tanzania imeamka, inafanya biashara, na utalii sio dhambi. Utalii ni biashara, utalii ni economic sector. Kwenye uchumi ina mchango mkubwa kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais akisema. Kwa hiyo kuchelewa kwetu kutangaza ndiko kumetufikisha hapa, lakini niseme kwamba matangazo, tuwekeze kwenye matangazo, tusiogope uwekezaji kwenye matangazo, kwa sababu kupitia utangazaji sasa ndipo tutakuwa tumeamka. Lakini lazima nigusie pia hizi.
Nashukuru sana Profesa. Profesa, samahani sana, muda umetupa mkono. Lakini nashukuru sana kwa hiyo tathmini ambayo umetupa. Najua una mengi sana ya kusema, Profesa Wineaster Anderson wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni London. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Ghana iko hatarini kupoteza nyaraka zake za kihistoria kutokana na kuharibika vibaya kuliko sababishwa na jinsi zilivyohifadhiwa. Lakini kijana mmoja ambaye ameweza kupata uwezo kutoka hapa Uingereza amerejea nyumbani na kuzifanya ziwe za kidijitali. Zawadi Machibya anatueleza zaidi.
Hii ni hifadhi ya historia ya Ghana. Nyaraka nyeti za kihistoria tangu wakati wa ukoloni, umiliki wa mali na maendeleo mijini, vyote vinatunzwa hapa. Kukua Manfu ni raia wa Ghana, mwanafunzi wa shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha London, akiwa na timu yake wanachambua rundo la nyaraka muhimu zilizogandamana na kujaa vumbi.
The first stage of the project is to move the most critically endangered of these documents out of here.
Hatua ya kwanza ya mradi ni kuhamisha nyaraka zilizo katika hatari kubwa kutoka hapa, na hizi ni za kuanzia miaka ya 1890 mpaka miaka ya 1920.
And these are the ones that are from the late 1890s through to the early 1920s.
Kwa hiyo tunazihamisha kupeleka kwenye ofisi yetu si mbali kutoka hapa, na kisha tunaanza kuzinakili kidijitali kuingiza kwenye kompyuta, tukianza na zile za zamani kabisa.
So we move this to our project office, which is a while away from here, because this is a very toxic place to work. And we start scanning those ones, starting from the oldest to the less old ones.
Nyingi ya nyaraka hizi ni michoro ya ramani za majengo na pia vibali vya ujenzi za kuanzia miongo kadhaa. Kukua Manful alipewa msaada na mradi wa kuhifadhi nyaraka zilizo hatarini kupotea unaoendeshwa na maktaba za Uingereza ili aziingize katika mfumo wa maktaba za kidijitali kwa nia ya kuhifadhi rekodi hizi na kufanya iwe rahisi kufikiwa. Hapa nyaraka zinasafishwa kisha zinahifadhiwa katika mifuko na masanduku yasiyokuwa na tindikali kama sehemu ya kwanza ya mfumo wa kidijitali, kisha zinapigwa picha na kuwekewa majedwali kitaalamu ili kuhifadhi taswira yake halisi.
So at the end of this project, we'll have a virtual library of all the drawings contained in this archive.
Mwishoni mwa mradi huu tutakuwa na maktaba ya mtandaoni yenye michoro yote hapa, na yeyote duniani anaweza kwenda kwenye tovuti yetu na kubofya tu kisha kuona michoro yote ya kuanzia mwaka 1894.
And anyone from Ghana, well, anyone in the world can go to the website and just at the click of the button be able to see a drawing from 1894 that was done in Ghana.
Hamasa kuu ya Kukua na wanatimu wenzake ni kuhifadhi hizi nyaraka kwa ajili ya wanafunzi wa ujenzi na historia. Mpaka sasa zaidi ya mafaili 30,000 yameingizwa katika mfumo wa kidijitali kuanzia mwaka 1904 hadi 1948. Hivyo kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi. Awamu inayofuata itaanza mwezi Disemba na itahitaji pesa za ziada kuhifadhi nyaraka zote kidijitali. Maktaba ya kidijitali inaonekana kubadilisha mambo kabisa kwa kuhifadhi nyaraka za kihistoria katika nchi hii na kuzifanya kupatikana kwa urahisi kwa wote. Zawadi Machibya, BBC.
Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema. Alamsik.